Sasa Mama Hadija, mara ya kwanza mmefumaniwa, mara ya pili tena mmefumaniwa. Se, mbona nashindwa kuelewa hapa inakuwa kuwaje?
Hayo ni mapenzi.
Mm.
Kwa sababu kuna wakati mwingine fumanizi la kwanza bwana ndio linakuwa na pambe.
Mm. Mm.
Lakini la sasa hivi haya ni mapenzi, huenda tumenogewa ndio maana tukaona tunafumaniwa.
Mm.
Maana kwa nini watufumanie kila saa?
Mm.
Haya ni mapenzi bwana, tumenogewa.
Wewe sio fumanizi ile.
Sio fumani, mimi sijaona kanifumanizi. Haya ni mapenzi. Kwa sababu gani?
Mm.
Mimi mchungaji mwenyewe kashanielewa.
Mm.
Kusema kweli wa Mungu kanielewa, ndio maana hata mara ya pili kataka kurudia tena.
Ah, unamnogesha yani.
Na mnogesho wewe kwa Hadija unaingia ukatoka salama.
Kweli?
Hakuna kitu kama hicho.
Nakuhusiana na Mama Salama?
Masalama ni mnafiki afu mbea mbea yule, mimi ananichosha. Natamani nimhamishe umtaa.
Kwa nini?
Kiukweli yani ananifuatilia sana. Sina hata uhuru.
Okay, mambo vipi mdau mfuatiliaji wa channel yetu? Karibu tena katika mwendelezo wa matukio mbalimbali. This time tuko na Mama Hadija. Mama yetu, mama wa mikasa, mama wa matukio mbalimbali bwana. Aishiwi na vituko mtaani. Sasa hivi tumemkuta tena hapa. Mama Hadija. Mama Hadija.
Mambo.
Shikamoo.
Mambo.
Shikamoo.
Sasa unataka uninyime nini? Ndugu mtangazaji, yani shikamoo, shikamoo unanipa mimi yani.
Na wewe nikikwambia poa unataka unipe nini?
Ndo salamu sasa hivi za vijana.
Ah, da, mama, afu unanitega na mimi au sio?
Amna.
Eh?
Sijaamua kutaka kukutega.
Naona unanitega, naona unanishushia sidiria kidogo hapa. Hebu ipandishe basi.
Kawaida.
Hebu ipandishe basi. Eh, bwana, unataka kunitega? Sawa sasa.
Si zile nguo za zamani zile unanitega.
Ne.
Unanitega.
Unanitega shemeji.
Sio hivyo.
Eh.
Unanitega. Mbona kifua kiko wazi unanitega?
Unanitega. Eh.
Nyimbo zile za Sister Du za zamani.
Nazikumbuka zile unanitega. Ay, kumbe yani kipindi hicho ulikuwa na miaka kama 40 40 30.
Nilikuwa piskali.
Fiskali. Mbona hizo juzi tu bwana.
Ndio unanitega.
Aya, sasa Hadija bwana, tulikuwa tunataka tuzungumze kidogo kuhusiana na fumanizi lako bwana na mchungaji.
Usiseme fumanizi.
Ndio.
Mimi sijafumaniwa.
Ila imekuwaje?
Sema tu aliona.
Aliona
Kuna watu wa Mbeya mtaani.
kwamba alipiga chabo tu.
Yaani kuna watu wa Mbeya na vipaji vyao mjini vya kujua kuchunguza watu. Tanzania nchi ya uhuru bwana.
Mhm.
Toka mwaka 61 mpaka sasa hivi tunaambia Tanzania ni nchi ya uhuru.
Mpaka saizi. Mm.
Sibaki, sikabi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi raha zangu ndo zimnyimeka raha kunifuatilia kutwa kucha. Yaani yeye kutwa anapanda juu ya miti, mara kwenye madirisha, anachohangaika na tafuta ni kitu gani hasa yeye.
Mm. Mm. Uhuru kutembea na mume wa mtu.
Ni nchi ya amani, ndio maana cha peke yako kimeandikwa ni kaburi.
Siku hizi wawili wawili.
Cha peke yako ni kaburi.
Sasa Hadija, bila shaka yule mchungaji ni sehemu ambapo ulikuwa ukisali mwanzo.
Ndo kanisa lilipokelewa, ndo ambapo nilikuwa nafanya ibada.
Mm. Na ndio ulikobatizwa.
Ndio huko nilikobatizwa na misa zikawa zinaendelea na maombi ya usiku.
Mm.
Nikaona maombi ya usiku yataleta ushubwada, maneno yatakuwa mengi kwa sababu watu washaanza kuongea, oh, maombi gani ya usiku, sijui na nini.
Mm. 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 Mm.
Nikaambia basi mchungaji njoo mchana. Hiyo mchana imekuwa gumzo tena, watu paka kwenye madirisha kuja kuchungulia ya nini?
Mm.
Wananifuatilia ya nini jamani? Lakini
Wanakuja kupiga chabo.
yote ni umbea tu.
Ah, ase. Unadhani labda kwa nini wanakufuatilia sana wewe na wasiofuatilia watu wengine?
Mimi nashangaa kwa kweli.
Mm.
Yaani Mama Salama hana hata watu wote wa kuwatafuta zaidi ya kwangu mimi.
Mm. Mm.
Sijui namfanya nini.
Mm.
Yeye mwenyewe pia sana matamanio ya kimwili hana yeye.
Anayo.
Awe na hamu zake anakutolea wapi? Mpaka mimi nikitoa hamu zangu yeye kwake iwe maneno tena. Mitrendisho yani. Kila kitu atrendishe. Sina raha mimi nikiwa na mpenzi wangu hata sina hata amani. Yeye yule dada ana kazi kila kukicha. Mama Hadija, yani ana kazi ya kunifuatilia, yani anafuatilia mpaka watu wanaoingia nyumbani kwangu yeye anawafuatilia.
Mm. Mm.
Yaani huyo mtumishi anapokuja kwenye maombi yeye yuko nyuma.
Mm.
Yaani nashindwa hata kumuelewa yule dada.
Sikatai, ni kweli ya mzake anazitolea wapi? Hasa wewe ndio utolee kwa vitoto vidogo. Kwa sababu hata yule mchungaji kakuzidi umri, not kakuzidi, umemzidi umri.
Kawaida. Sasa kwa hiyo mimi nifanyeje kwa mfano yani?
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama nini leo Anaamua kunini nini, ananifaa katika yale mambo yangu.
Okay, sawa. Bado naendelea hapa. Ilikuwa kuwaje sasa huyo mtu ambaye mlikuwa mnasali naye alafu unakuja kuanza kufanya vitu vya ajabu ajabu vya namna hiyo?
Amna, unajua yule mtumishi kiukweli, kwa mtumishi yule mimi ndo nilomzalimisha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu unajua ibilisi aliingilia kati.
Mm.
Mimi nilikuwa nishakuwa na roho ya kiimani na yani nafuatilia mambo yote ya pale kanisani, vinavyojiri, vinavyokuja, vinavyoisha.
Mm. Mm. Mm.
Mimi ni kwa pamoja na watumishi wote tulikuwa tunafanya jambo moja.
Mm. Mm.
Sasa kinachotuponza yale maombi.
Mm. Mm.
Mtumishi kaja kusema maombi ya usiku hayafai, tufanye maombi ya mchana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mchana anakuja peke yake, niambie niko mimi na yeye.
Mm. Mm. Mm.
Feni lile nili pia linaleta joto.
Joto.
Nilikuwa najisikia joto saa nikajikuta na yeye binadamu bwana.
Mm.
Damu yake inachemka.
Kwa hiyo wewe ndio ambao ulianza kumshawishi mchungaji.
Atuseme tulishawishiana, kila mtu ana roho.
Okay, sawa, tunaacha hapo, tutarudi. Nataka nizungumzie hapo hapo kuhusiana na hilo fumanizi hilo. Mama Salama ndio ambaye amewafumania wewe pamoja na mchungaji. Mwanzoni Mama Salama alijua kama huwa mnaenda kusalisali kwa pamoja nyumbani.
Yeye Mama Salama alikuwa anajua kila kitu kinachoendelea.
Mm.
Ninavyokuambia toka siku ya kwanza mchungaji anakuja kufanya maombi nyumbani kwangu, yule dada siku ya kwanza akapanda juu ya mti.
Mm. Mm.
Anaangalia mchungaji kaingia masaa mangapi.
Mm.
Akishaingia ndani ya mchungaji, yule dada anahamia dirishani.
Mm. Mm.
Hivyo hivyo kila siku anataka kujua tunafanya nini.
Mm.
Sasa mchungaji akasemaje?
Mm.
Yule inabidi tumkwepe mama Salama, inabidi aje kufanya maombi mchana.
Mm. Mm.
Sasa ule mchana tukapata na muda kabisa.
Mm.
Ili tusijulikane.
Mm.
Ndio katokea lile la kutokea.
Ah, I say. Mwanao Hadija mnakaa naye nyumba moja na mara nyingi mnakuwa naye chumba kimoja na ndio chumba ambacho mmefumaniwa. Alikuwa wapi Hadija?
Hadija nilimwagiza.
Umemwagiza.
Nilimwambia aende, kuna duka liko mbali kidogo na hapa.
Kajua Hadija anadanganya, maana aliambiwa alienda dukani kununua mchele pia. Kumbe nikajua amedanganya. Kumbe ni issue ambayo ilikuwa imepangwa kabisa.
Amna, nilimtuma tu kwa sababu ili atupe muda mimi na mtumishi tufanye maombi, kwa sababu yeye naona kiimani sasa hivi alikuwa hataki kusali.
Mm. Mm.
Nikamwambia ili asitusumbue, mimi nikiendelea na maombi na mtumishi, yeye akiwa hayupo, naona maombi yatakuwa yanaendelea vizuri.
Mm. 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 Ah, I say. Yuko wapi sasa hivi mchungaji?
Mchungaji yuko zake kanisani huko, yuko nyumbani kwake na mke wake.
Mm. Mm.
Muda kufanya ibada huwa anakuja.
Anakuja. Mara baada ya lile fumanizi vipi mke wake alipata taarifa yoyote?
Kwa kweli sidhani.
Uzani.
Sijui, kwa sababu mimi toka siku zile nimeona aibu kufika mitaa kanisani.
Mm. Eh.
Yaani aibu zangu tu.
Mm-hmm.
Ila yeye mwenyewe ananiambia niende kanisani, lakini naona haya, nitamwangaliaje huyu mama mtumishi.
Lakini yeye bado anakuja hapa au amekata kuja?
Anakuja hivyo hivyo kujibaiba, tunafanya maombi.
Mnafanya maombi kweli?
Anasema yule ni ibilisi. Inabidi shetani alitupitia, kwa hiyo inabidi tumkatae shetani, maombi yaendelee.
Mlipitiwa tu. Aliwapitia mnaenda wapi?
Tuko tunaenda huko mji mpya.
Mji mpya eh? Okay. Sawa sawa, ndugu mfuatiliaji bwana, huyu ni Mama Hadija. Huyu ni Mama Hadija, mama ambaye alifumaniwa bwana akifanya mapenzi na mchungaji ambao walikuwa